KAS Media. Wow.
Bana, sakata la Salt Bae halijakwisha au tuseme bado limezidi kuchachama, limezidi kuwa lina make headline, limezidi kuwa kero kwa baadhi ya viongozi au tuseme kwa uongozi mzima wa FIFA World Cup. Bana, sakata lile la kuendelea kushika lile kombe baada ya zile picha kuonekana katika usiku wa Jumapili ambayo ilikuwa ni fainali ya kombe la dunia ambayo iliweza kuchezwa baada ya Argentina kuondoka na ubingwa. Bana, Salt Bae aliweza kuonekana akiwa ameshika kombe anakuweza kulibusu na kulishika, ni kitu ambacho hakiwezi kuruhusiwa. Bana, FIFA wamekuja juu na FIFA wamejiuliza swali, ilikuwaje Salt Bae akaweza kuingia uwanjani au akaweza kuingia mpaka ndani ya uwanja pale, ndani ya pitch pale chini kabisa wachezaji walipokuwepo na kuweza kushika lile kombe, ilikuwaje? Kwa hiyo wanaendelea kufuatilia ni ilikuwaje na watu gani waliohusika bana kumsaidia mpaka kufika pale chini na kuweza kulishika lile kombe. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiruhusiwi na ni kitu ambacho kinazidi kuleta mtafaruku miongoni mwa viongozi au inawakera, kwa maana kwa madai ya kwamba lile kombe linashikwa na watu husika ambao wameweza kushinda taji hilo ndio wanaweza kulishika, na baadhi ya wafuasi au baadhi ya viongozi wa nchi wachache, sio wote, baadhi ya viongozi wa nchi wachache wanaweza kulishika kombe hilo. Sasa can you imagine kwamba mtu mzima kama Salt Bae ambaye mwenye ubunifu mzuri wa kupika nyama choma kana jinsi anavyotupia chumvi vile ameweza kushika lile kombe. Iweje wewe ambaye una cheo au tuseme una madaraka makubwa kabisa, lakini umeshindwa au una uwezo wa kulishika, ila yeye bana ameamua kujitokeza na kulishika. Kwa hiyo kimekuwa pao pamekuwa hapana maelewano mazuri, na maana yake kwamba FIFA wamelitilia mkazo, wanataka kujua kinaga ubaga kipi ambacho kinaendelea kujiri. Tutakufahamisha kupitia hapa KAS Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Yeah.